Wa moto. Duke Abuya akaripoti leo wa moto. Hicho kitu tunakiona tukiwa tunaenda kwenye baadhi ya mechi fulani kwamba players wanakwenda national team immediate, yani ile ta ta kafika asubuhi yuko training, maana unaona uhitaji wa wachezaji ni mkubwa. Kwa hiyo bwana, nafikiri nyinyi mshapata goli bora la msimu, inatosha.
Bado moja ambayo inatakiwa lipatikane tarehe 18, Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Yaani ile goli ile mlifunga upande huu,
kutokea kushoto.
Ndio huku ndo mtu amkimbize yao aende naye mpaka goli.
Sawa, kwa sababu tarehe 18 sio mbali, alafu Issa Chole atakuwepo.
Jeshi yao.
Issa Chole atakuwepo.
Sasa usinigombanishe na watoto.
Ah, sio watoto. Ah, basi Chuga atakuwepo.
Usinigombanishe na watoto. Issa Chole ni mchezaji mzuri.
Chuga atakuwepo.
Kwani mtoto wa Kilimanjaro. Kwa hiyo namlinda kwa vitu vingi.
Sawa, anatoka milimani kule kwenu.
Namlinda kwa vitu vingi. Huyo siwezi kumzungumzia, ni kipaji kikubwa na mimi namuombea dua apate timu ya nje.
Acheze. Sio apate timu, acheze kwanza tarehe 18.
Bwana aje hapa agombee namba na watu kesho na kesho kutwa, mara goti imejaa maji.
Tarehe 18 acheze kwanza.
Mtoto huyu anatakiwa aende nje. Issa Chole aende nje.
Atakwenda, lakini acheze kwanza tarehe 18. Na tuna special treatment ambayo tunaiandaa kwa ajili ya Issa Chole, kitu ambacho Watanzania wakijui. Issa Chole na Chuga kwa wanacheza pacha mwaka jana wakati wako na Gray Morris. Sasa Chuga ameshajipata.
Yani bwana, yani hapo Serengeti Boys hapo imefungwa fainali.
Chole kachukua mchezaji bora wa Afrika kijana.
Imagine tungechukua kombe. Kama tayari hawa bwana washaanza kujimegea timu ilikuwa yetu wote, timu ilikuwa yetu wote.
Sasa unataka kupingana na ukweli. Sawa, sawa.
Dakika hii mmeanza kujimegea.
Wakati anaondoka.
Wakati anaondoka player wa Tanzania wewe. Sasa hizi mnaanza.
Mchezaji bora katoka Fountain Gate.
Huyo Fountain Gate, katoka Tanzania.
Si ndio uhalisia?
Katoka Serengeti Boys.
Ngoja, kwa sasa hivi tukiwa Morocco unasema katoka Tanzania. Tukiwa Tanzania unasema katoka Fountain Gate. Ndio uhalisia na ukweli.
Unaona haya maneno haya?
Naona.
Au unaogopa captain?
Haya maneno haya. Ndio maana sometimes watu wanakuwa dua tatu tatu.
Kwamba
Waacheni watoto.
Acheni watu wacheze mpira, msiingize mambo yenu haya.
Ndio maana tumesema kwenye kuwaacha wacheze mpira, Chole tumempa jukumu maalum tarehe 18 kuonyesha Watanzania kwamba kule Morocco hakubahatisha kuwa mchezaji bora wa Afrika. Kwa inabidi aonyeshe kwenye mechi kubwa kama hii.
Kweli. Basi sawa, tutamsubiri Issa Chole.
Asante sana.
Hakuna shida. Maana sasa ananiforce nitoe maneno ya mtoto, ama mimi sitaki.
Sio, unajua sio kukuforce.
Issa Chole ni kijana wa Tanzania na mimi namuombea heri,
Anatoka Fountain Gate.
Moshi.
atokea Moshi Kilimanjaro kwetu. Namuombea heri ajaliwe. Timu ziko nyingi. Kuna Arsenal, kuna Chelsea.
Sema bingwa wa EPL.
Anatakiwa akatafute nafasi pale. Anacheza vizuri, ana kiwango kikubwa sana Issa Chole. Na kama njia yake itakuwa ina shida shida, aje Yanga ili apate exposure ya sasa nyie mchezi hata kombe la shirikisho.
Kwa nini iwe shida? Haijalishi kiongozi. Yaani kwa nini iwe shida wakati sisi ni tumempa platform?
Kesho msema kombe gani laanza kombe?
Tarehe 10 tunaanza Wisdom International Youth Tournament.
Kwa hiyo Issa Chole akacheza Wisdom.
No. Yaani kwamba haya mashindano ndio yamewatoa watu kama akina Issa Chole, akina Chuga hawa.
Tunasemaje? Kama njia itamsumbua aje Yanga acheze Champions League watu wamuone.
Na kuna kitoto kingine kinaitwa Kiramini. Na kiandaa kitakuwepo pia kwenye Wisdom.
Ramini eh? Huyo kweli wa Fountain Gate. Eh bana. Mechi imalizike leo hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama moja. Mechi ilikuwa nzuri. Binafsi mimi kwanza kabla hata ya mchezo. Nina muda mrefu kweli sijaangalia hizi mechi za vijana. Lakini leo nilikuwa naongea ndugu yangu mmoja wa waratibu wa haya mashindano ya vijana pale TFF. Akaniambia season hii kaimu katibu mkuu wa TFF Oscar Mirambo, kama kuna eneo ameweka msisitizo ni umri wa watoto. Mimi kuna mwaka nilikuja hapa Yanga tulikuwa tunacheza mechi hapa, nafikiri ilikuwa dhidi ya nani, Tabora. Nafikiri kwa Tabora. Kama last year au miaka miwili iliyopita. Nilikuta watu wazima hapa wanacheza mashindano ya vijana. Ndio nikasema siji tena. Kama wakubwa si nitawaangalia kwenye senior team. Lakini leo nimeona watoto wadogo. Yaani mbali na matokeo nimeona vijana wadogo wana enjoy game. Simba vijana wadogo, Yanga wana enjoy game. Hakuna mtu mzima. Wote wadogo dogo wamecheza vizuri sana na mechi imeisha 1-1. To me inaweza kuwa inawaumiza upande wa Yanga. Wamecheza hii mechi kwa dakika 90, wanaongoza 1-0, dakika ya mwisho wa mchezo kidogo kwa ya yule mtoto wa Simba kafunga goli zuri, mechi imeisha 1-1. Lakini goli lenyewe ukiliangalia vizuri, na wenyewe waandishi mlikuwepo hapa, goli limefungwa saa 1 kasoro, giza tayari na uwanja hauna taa, giza totoro, kipa hata hajaona, mpira umepigwa mrefu umeingia. Kwa hiyo cha msingi ni kuwapongeza TFF, wame maintain umri sahihi wa watoto. Michuano ya under 17 leo ilikuwa live naamini kupitia Azam TV, hata walikuwa nyumbani wameenjoy boli la watoto kweli. Kwa hiyo tunaamini ligi hii iende mpaka top 8 hivi hivi.
Yaani timu zidhibitiwe zisiongeze vijeba. Wakicheza watu wadogo kama hivi tuna enjoy na tunaona watu ambao tukaongeza. Kwa mfano captain wa Yanga yule, yaani kwenye ile Serengeti iliyocheza nafasi yake unaiona kabisa. Sasa akaenda akasaidia pale kidogo. Kwa hiyo unaweza kupata vijana ambao tukaongeza kwenye timu ya taifa wakiwa wamekamilika. Kwa hiyo mimi nawapongeza TFF, pongeza kocha wetu Badru, timu ameset vizuri leo, discipline ya hali ya juu. Tumeweza kupata pointi moja, tutakwenda vizuri maana hapa juu hakuna bingwa. Tunakwenda kwenye top 8. Top 8 pale tunatafuta champion. Kwa hiyo alhamdulillah tutafika huko.
Ali, tumalize bwana kidogo maana Kigamboni mbali. Ripoti ya timu tunasikia leo Senior team kutokea Goba.
Kigamboni mbali kutoka wapi?
Senior team bwana leo wamecheza mechi ya kirafiki.
Wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya vijana wetu wa under 20 na tulikuwa tumechanganya pia na reserve player ambao ndio tuna project nao baadaye kuja kupanda kwenye senior team. Tumeshinda ile mechi, matokeo sio issue sana, ilikuwa ni game tu ya kirafiki, kwa hiyo kama ya kupasha kidogo misuli kwa wachezaji. Na uzuri players wetu kama mlivyoona leo, nimetoka kuongea hapa kama Naisa kama utani, players wameripoti kambini mapema sana. National team mechi imeisha usiku, mtu tiketi amewahi kambini. Unajua siri yake ni nini? Kulipa mishahara kwa wakati. Unapolipa mishahara kwa wakati, wachezaji wako lazima wawahi kambini. Lazima, hakuna tena story sio national team, lazima watu wawahi kambini. Lazima watu wawahi kambini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia na timu nyingine, lipeni mishahara. Lipeni mishahara. Nimeona mtu mmoja ameandika makala refu refu kama lecture wa chuo kimoja hivi, sitataja jina hapa.
Akisemaje?
Akisema eti simechelewa siku 4 tu. Siku 4 ni story. Wewe siku 4 angeweza kukaa kwao ajala yule. Siku 4 angeweza kukaa bila kula. Lipeni watu hela zao jamani. Lipeni watu hela. Lipeni watu hela. Kama hela imekwenda kwenye service, waambie wachezaji. Bwana tumetoa fungu leo la mshahara, tumeenda kufanya service.
Service ya nini?
Lipeni mishahara. Yaani hakuna ujanja janja. Mimi nimpongeze mwandishi Nasibu Mkomwa. Ameripoti story sahihi. Yaani masuala ya kuchelewa siku moja, siku mbili, siku tatu, hizo ni mazungumzo baada ya habari. Habari ni kwamba hamjalipa mishahara. Yaani huyo mwenyewe anaitetea naye hajalipwa. Ndio maana simu zimekuwa nyingi hapa katikati hapa. Swaiba, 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 kumbe hana hela. Hana hela. Sisi player ameripoti mapema leo alfajiri, Prince Dube kaenda mazoezini mapema, mshahara wake tarehe 28 umesoma tarehe 28 umeingia.
Wakiwa na furaha.
Mtu anakuambia eti siku 4 tu umechelewa story. Wewe siku 4 unaweza kuishi bila kula? Siku 4 ukae bila kula unaweza kuishi? Lipeni mishahara. Yanga tumelipa tarehe 28. Tumelipa mishahara kila kitu na bonus. Nasibu Mkomwa, piga kazi baba. Piga kazi. Kama kuna shida nyingine sema, usiogope. Piga kazi Nasibu, piga kazi. Mako wanamtolea hapa makucha, wanamuinda. Sisi tutamlinda Nasibu Mkomwa. Piga kazi. Piga kazi.
Mr.
Fichua.
Reporter.
Mr. Reporter, sema yote. Sifiche. Kama ni mshahara tu na kama kuna bonus sema. Sababu kama tu mshahara bonus imetoka.
Hamna kitu.
Ligi simama na maisha yanasimama. Hamna. Takiwa alipe. Mimi hii jambo nitalikoma na marafiki zangu pale. Nitawapigia simu kuwauliza imeingia leo kwenye account, kama bado kesi nainua mimi kesho.
Marafiki zako nani, wachezaji?
Nasema hivi. Watumie siku ya leo vizuri. Nimeshapata nguvu za kutosha. Leo ndio mapumziko kidogo hapa. Kuanzia kesho. Juma ngapi kesho? Jumapili. Basi niache na kesho. Jumatatu inshallah. Kama akaunti za hazijaingia hela za wachezaji, hilo jambo ni la kwangu tena.
Utajuaje?
Nitauliza.
Wakina nani washikaji zako?
Wenyewe hawajalipwa washikaji zangu, nitauliza. Sina sibu kasema wachezaji na staff makocha wote hawajalipwa. Kwa hiyo kuna wanangu nitawauliza bana, akaunti zimesoma. Kama bado Jumatatu jambo lile ni la kwangu. Nasibu Mkomwa atulie sasa. Nitawapambania kwa nguvu zangu zote.
Unaingia mwenyekiti.
Naingia kazini kama kawaida yangu. Walipo mishahara.
Kama ulivyopambania mafundi.
Yaani bwana Jumatatu mapema nataka nisikie akaunti za players zimeingizwa hela. Acheni janja janja. Maswala sio siku 4 siku 3, lipeni mishahara kudadadeki. Siku moja wewe unaweza kuishi. Wewe unaweza kuishi. Saum 4 days, saum. Ah, jamani.
Hapo naingia kwenye akiba yozi.
4 days. Saum.
Ah, jamaa, hata mimi nimeweza kuwahurumia. Ndio maana nimesoma ile habari nikasema, "Mwenyezi Mungu, ndio familia yangu ingekuta hili jambo." 4 days swaumu mtu haupati. Jamani. Tondokeni jamani. Au.